Ni Daily News Digital nikiripoti kutokea mkoani Arusha. Hii leo kijana anayefahamika kwa jina la Constantine almaarufu White, mzaliwa wa Singida Manyoni, mwenye umri wa miaka 38, amekutwa amefariki chini ya daraja la Ngarenaro majira ya asubuhi, huku akidaiwa kuwa ni mraibu wa matumizi ya dawa za kulevya. Daily News Digital ilifika eneo la tukio na kuzungumza na mashuhuda pamoja na watu wa karibu yake, hasa marafiki zake ambao wamekuwa wakiishi naye chini ya daraja hilo. Wameeleza kuwa wamekuwa wakilala mara baada ya mishughuliko yao ya kiutafutaji, huku ikidaiwa kuwa wapo zaidi ya vijana 10 ambao wanalala chini ya daraja hilo.
Huyu jamaa sisi tumepata taarifa hapo hivi asubuhi alikuwa amefariki. Tukaja tukamuona, sasa tukaona bora tupeleke uongozi kwa serikali za mtaa. Tukamfuata mwenyekiti, tukamuelewesha, ndo akatoa taarifa kwa askari. Huyu jamaa alikuwa kweli ni mtumiaji wa madawa kulevya. Sasa tujajua ni kwamba ali overdose au alikuwa na maradhi yake tofauti, lakini watu wanavyosema kwamba tangu juzi alikuwa anaumwa na kuoa damu.
Naomba nikusaidie Fide. Yule jamaa alikuwa anakoa damu na kutapika damu. Akatokea msaidizi akampa kumstiri ili aweze kupata nini? Matibabu. Hatima yake hapa Arusha yule jamaa ana ndugu, ana rafiki. Rafiki ni kama sisi ambaye tulikuwa tunavuta naye unga na sasa hivi si hatuvuti, tunakunywa dawa. Rafiki yetu tukimshauri, yalikuwa hataki marehemu, ila akapata msaada wa kununuliwa dawa, kupewa chakula asubuhi, mchana, jioni kwa muda wa dawa. Sawa eh? Ila asubuhi mimi naenda Mount Meru kunywa dawa hiyo ya methadone, ndipo tunakuja na mdogo wangu tunaambiwa rafiki yenu kafa chini ya daraja. Kwa sasa tukuja kumwangalia ni rafiki yetu, ndipo kama mdogo wangu alivyokueleza, ikabidi tuongoze tuwahi wapi? Kuna serikali ya mtaa ya huku juu na ya chini.
Anaitwa nani?
Prosper Costa, jina la babake mimi sijui, lakini nakumbuka
Prosper nani? Costa nani?
Jina lake maarufu anaitwa White White.
Costa. Achana na jina la mtaani, jina lake halisi anaitwa Costa
Constantine. Jina la pili, jina Constantine White,
White. Yaani Costa
Na jina lake la mbele ndo tulifahamu.
jina la babake ndo atufahamu. Alisema kwao ni Singida Manyoni, ila juzi tulimuuliza sisi tukamwambiaje, unajua namba za ndugu zako yoyote yule? Akasema mimi sinaga namba ya mtu, basi na dadangu anakaaga kule chini. Sa kule chini wapi? Akamwambia kule chini tu. Unajua mtu akianza kufa ataongea kitu ambavyo havijui, lakini tulimpa msaada akiwa rafiki, ni ndugu yetu, ndo kama hivyo.
Ana umri kama miaka mingapi?
Naam, 38.
Ana umri wa miaka mingapi?
miaka 38.
Naam,
Sasa nyumbani kwake ilikuwa ni wapi?
pale ndo tuko tunalala pale. Msicheke, ndo geto pale.
Ndipo anapolala.
Daraja la kwanza, la pili, la tatu.
Eh?
Daraja la pili, la kwanza, la tatu ndo geto.
Kwani mmepangana kwa vyumba?
Huku ni maji, huko wanatupa takataka, lingine tunalala sisi.
Kwa hiyo na wewe kwenu ni wapi sasa?
Mimi kwetu ni hapo chini.
Sasa kwa nini unalala hapo?
Kwa ajili ya maisha hatarishi ndio jichagulia kuingia kwenye madawa kulevya.
Sasa kwa nini hutaki kuacha madawa ya kulevya?
Nishaacha. Ndio maana mimi nakunywa dawa mpaka sasa hivi.
Yaani sasa kitu gani kile gani unatumia kwa sasa hivi?
Sasa hivi navuta bangi tu kaka.
Eh?
Nakunywa pombe, saa ingine navuta bangi, lakini madawa kulevya nilisha cancel. Hata ukinipima sasa hivi utanikuta na pombe labda na bangi kidogo, lakini kuna ile heroin nilishatoka kwa uwezo wa Mama Samia alotuletea msaada hapo Mount Meru.
Kwa nini umeamua kuchagua maisha haya?
Ni changamoto za mtaa tu brother. Sio kama kuna mtu anapenda, ni changamoto za maisha ndio zimefanya zikatupelekea mpaka kujiingiza kwenye hiyo hali. Lakini tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri. Tumetoka kwenye maisha, tumeamua kufuata njia sahihi.
Nini kifanyike sasa ili muondokane katika maisha haya?
Ni serikali na yenyewe natakiwa iongeze nguvu. Mazingira kama haya ambayo watu wanalalalala ovyo, natakiwa watu kama wasiwepo.
Upo kama wangapi hapo chini mnalala?
Mimi sikaage hapo hivi.
Kiujumla walikuwa wanalala watu 18 pale chini ya daraja. Sawa eh? 18.
Na wewe ukiwepo.
Mimi nakujaga tu kwa ajili ya kuvuta bangi, ila mimi nina mahali ya kujistiri. Ila nina mahali ya kujistiri mimi. Ila nakuja asubuhi nakuta ndugu zangu ndo kama hivyo. Hawana, walivyoingia kwenye madawa ndo hivyo, wamekosa hata uwezo wa kununua suruali hadi kupangisha hata chumba cha 5,000 kwa mwezi.
Mtamkumbuka Constantine kwa yapi mazuri?
RIP. RIP. Tutamwombea tu kwa Mwenyezi Mungu.
Hamna hatua yote inayochukuliwaga, sisi tunaonaga tu vijana wanalala. Huyu ni wa pili kufia hapo chini ya daraja.
Ushauri wako ni nini sasa kwa serikali?
Ushauri wangu kwa serikali waangalie, kwa sababu vijana ndio hivyo sasa, kama wengine huyu ni wa pili kufia huko, na hapa ili ni nani ni mto, mvua ikinyesha mafuriko pia ina maana ni hatari pia kwa maisha yao. Kwa hiyo serikali itusaidie. Ajafa usiku, kafa kama kwenye mida ya saa 4 hivi, kwa sababu kuna mwenzake mmoja alikuwa anasema mwenzake ndo amekosea kumchoma sindano kwa sababu ni mla madawa.
Wasilale huku, kuna saa, kuna mafuriko, kuna nini, wasije kulala huku, sio eneo sahihi la kulala binadamu. Na washauri wasilale huku, hata kama mtu umeshikwa na homa, haitajulikana hiyo siku ya homa, kwa sababu huko huku nani atakujulia hali. Na washauri wasilale huku.
Tukio ndo kama ilivyotokea, ina maana yule jamaa nasikia wanasema alikuwa anaumwa kabla ya mambo yote, alikuwa yuko sio vizuri. Alikuwa anaumwa. Kwa hiyo alikuwa yupo huku juu, aliombaomba hela hapo ili akapata hata chai, nasikia akakosa, akarudi chini kujipumzisha, lakini asubuhi alikuwepo tu na wenzake huko chini. Na mara baada ya kumuona kumbe yuko katika hali ile, ndo wakawa wanapanda huku mmoja mmoja, ese jamaa kashakufa bana, ese ashakufa yule mwingine, bado mzima. Kwa hiyo watu ndo wakawa wanaenda huko chini kumwangalia, kumbe kweli amekufa. Shida ina maana nadhani asilimia kubwa watu hawana kazi ya kufanya. Alafu hata hivyo serikali pia sasa hivi naona imejitahidi tu kupambana, kwa sababu wamewekewa methadone, sasa hivi wanatibiwa tu kule hospitali, lakini hao wengine ni wenyewe tu hawataki kwenda kufuata matibabu kule nani Mount Meru. Lakini matibabu ya madawa kulevya sasa hivi yapo tu.
Mazingira yanavyoonyesha hapa, yani hapa analala sio zaidi ya mtu mmoja. Na marehemu alikuwa amelala kwenye huu ulimi hapa, ndo alikuwa amelala hapa hivi. Na tulimkuta hapa hapa hivi amepoteza uhai. Nani tunaomba serikali iongeze nguvu. Mazingira kama haya inatakiwa pigwe vita kwa vijana kama sisi. Maana vijana bado ni nguvu kazi. Alafu mazingira kama haya na bado watu wanauza madawa wako mtaani, ndio wanafanya vijana wanazidi kuharibikiwa. Lakini serikali ikiongeza nguvu kupiga vita dhidi ya madawa kulevya mtaani, bado vijana tuna nguvu za kufanya shughuli yote. Maana kama mimi mwenyewe bado ni mdogo na miaka 30 sasa hivi. Kwa hiyo na uwezo wa kuwa mtu yoyote ule naitaka, ila nategemea na mazingira maisha nayopitia. Lakini kwa mazingira kama haya mtaani tunapitia, itakuwa ni ngumu sana brother, kwa maisha tunayopitia. Tunaomba kama serikali iongeze nguvu. Haya sio maisha.
Bangi inapatikana kwa rahisi kiasi gani huko?
Bangi Arusha inapatikana kirahisi, maana yake inalimwa Ngaramtoni kule ulikokola. Na wanasema bangi Arusha ni bangi kali kuliko mahali yote hapa.
Na wewe unatumiaga?
Bangi sasa hivi mimi situmii. Mimi natumia tu methadone brother.
Ah, okay, lakini umekuwa sawa sasa hivi.
Sasa hivi niko sawa, ungeniona hali ya mwanzo brother nilivyokuwa, nilikuwa sitamaniki. Yaani hata nyumbani yenyewe nilikuwa siwezi kukaa, maana yake yani chochote mimi nachoona kwangu naona ni msaada. Sijalishi yani shafanya uharibifu mwingi sana brother. Shawazuru wazazi wetu, ndugu jamaa, marafiki, mtaa mzima, yani hamna mtu yoyote anaweza kututhamini. Lakini kwa sasa hivi mpaka tumefikia hapa, tumeanza hata kukubalika hata na jamii, tunaeleweka. Kama unaweza ukaenda kutoa taarifa kama brother wewe hapa hivi, sogea huku bro. Sogea huku brother. Unaona kama brother, huyu brother hapa hivi mimi ndo amenisupport. Anipeleka paka kwenye dawa. Kuna taasisi wana inaitwa ICR. Yeye ndo kaja kunichukua paka mtaani. Paka nimeenda nimejikuta sasa hivi naendelea fresh.
Yo.
Tuambie vitu kidogo.
Unawasaidiaje vijana hawa kuondokana na hii?
Yani kikubwa zaidi unajua, mi nadhani kwamba sisi tunajaribu sana kuja mtaani kueneza ujumbe, kwa sababu huwezi kumchukua mtu bila kuwa yeye mwenyewe amejikubali kwamba ana tatizo. Kwa changamoto pia tunapitia nyingi sana katika kusaidia wenzetu, sio maana sisi wote tuko kwenye matibabu na sisi tulitangulia kuingia kwenye matibabu kitambo tangu alivyoanza mkoa wa Arusha, lakini bado ukiangalia wenzetu kibao wako kwenye matibabu, lakini kuna baadhi ambao wanaitikia wito. Kwa hiyo inakuwa vigumu sana kumtoa mtu kwenye haya mazingira mpaka umpeleke kwenye tiba, japo kuna ile sana anapotuona si jinsi watu wanavyobadilika wale ambao wako kwenye tiba, ndio inakuwa inamuinspire aje kwenye tiba. Lakini pia vitu vingine ambavyo vinaumiza sisi, changamoto tunazokutana nazo zingine nyingi sana, ni kwamba serikali yenyewe pia inatakiwa iangalie hili tatizo in deep kwenye mitaa zaidi kuliko kuwa kwenye maeneo tofauti ambayo hayalengi wale wahusika. Kwa mfano, yani kwenye mashule elimu zingekuwa zinapelekwa. Kwa mfano sisi ni watu ambao tulikuwa ni waanga kamili. Mimi naweza nikampa mtu historia yangu ya utumiaji wa madawa kulevya ambao ni mtoto yuko primary school, akajikuta amepata uoga wa kufikia hii level ambayo mimi nilifika. Kwa hiyo hataogopa kutumia madawa, kwa sababu wengi wao wameanza kwa kutumia bangi. Asilimia kubwa ya watumiaji wa madawa wameanzia kuvuta bangi, na hao wote ambao tunawakuta wamelala sehemu kama hizi, sio kwamba hawana makwao. Kuna baadhi wana maisha mazuri, ila wengi wao ni wale watu wanahama. Mtu ametoka mkoa fulani kafikia mkoa fulani, katoka mkoa huu amehamia kwa ajili ya matumizi ya madawa kulevya. Kwa hiyo kikubwa zaidi pia ni elimu iwe kubwa zaidi, iongezeke, sio?
Ingawa serikali imeweka nguvu kubwa katika kupambana na madawa ya kulevya na kuhakikisha yanatokomea kabisa, lakini wapo baadhi ya vijana ambao bado wamekuwa watumwa wa matumizi ya dawa za kulevya. Hii ni Daily News Digital nikiripoti kutokea mkoani Arusha. Langu jina ni Samuel Mbaga.